Aziza amejikuta yuko peke yake nyumba nzima, huku ndugu zake wakimwambia dada, wewe kula kushoto, sisi tule kulia. Bibie upweke jinsi gani unavyomtesa akiwa na mdoli wa mdogo wake wa kike, bali anaamua kwenda kwenye kabati la bwana mkubwa Deva lililokuwa limejaa pombe kali. Kisha bibie anachukua na kupiga pafu moja nzito sana, akisema pombe ni chungu ila ni tamu. Hasa kwa upande wa pili, bwana mkubwa Yusufu alikuwa akimwambia bibi Zalia kwamba maisha yatakaa sawa tu. Ameamua kwenda kutafuta chumba cha bei rahisi ili waweze kujikimu kimaisha, huku wakitegemea biashara yao ya mgahawa iweze kuwapa riziki ya maisha. Bibi akamwambia hivi, kama maisha yakitushinda, tafadhali na kuomba turudi kwa dada. Yusufu kusikia vile hakufurahia hata kidogo. Bibi akajua kwamba amemkwaza Yusufu, ikabidi ambembeleze. Sasa bibie Aziza baada ya kunywa pombe za kutosha, sasa anampigia simu Devan kumwambia Devan, siwezi kukaa peke yangu, tafadhali na kuomba uje. Bwana mkubwa anambia nimeondoka hapa nyumbani dakika 7 zilizopita tu, na tafadhali nakuomba wewe kuwa mpole. Bwana mkubwa anaelekea kwenye kikao, anakuta sasa kuna jamaa mmoja amepewa hela ya mahari, alafu binti yake hajatokea kwenye kuolewa, yani binti yake ameelekea Istanbul. Mshikaji akasolve ile kesi. Sasa Hazari akajikuta anaingia kwenye 18 za Devra baada ya Hazari kuhisiwa kwamba yeye ndo amechukua silaha, kumbe alichukua silaha ni baba yake, akajitaja mwenyewe. Sasa bibie amelewa, amelewa sana. Miss Pevin alikuja pale baada ya kuambiwa na Deva na aje amuone mkwe wake, akamkuta amelewa, kwamba kwa nini umelewa eh? Laiti ungenisikiliza toka muda, ungekuwa sasa hivi unamkumbatia mtoto wako, sio unakumbatia mamdoli. Bibie kauli ile ilimkwaza kinoma, nakwambia oh, unaniambia hivyo eh? Utaona sasa utaenda kumpoteza mwanao kipenzi. Kwanza toka, niache, ondoka kwetu. Unanifukuza nyumbani kwa mtoto wangu. Ah, basi baki, acha mimi niondoke nikuache. Baki hapo nakwambia, baki, usiondoke bwana, usinishike mpumbavu. Akaondoka. Sasa bibi bana kuondoka kule kwa Aziza, akaenda kwenye gari, anataka kuondoka na lile gari. Gari lenyewe bibi hawezi kuendesha. Yule dereva akamwambia tafadhali, naomba uende kanichukulie maji. Bibi baada ya kugoma kuendesha. Kumbe Miss Pevin alipata kushuhudia. Huko nako bwana mkubwa Deva pamoja na babake bado ni timbuli timbuli. Bwana mkubwa Deva hataki kabisa Hazari ahusishwe na mambo ya ukoo, lakini baba anaamua hivi kwamba Hazari naye anapaswa kuhusishwa kwenye mambo ya ukoo. Bibi sasa anaonekana kwamba akiwa anataka kuendesha ile gari. Kweli akafanikiwa kuliwasha, kaliwasha fresh tatata, kasha kaminya mafuta vuvu, na Miss Pevin alikuwa yuko mbele, wupu, akagongwa Miss Pevin mkono, mkono. Sasa bwana mkubwa bado na mtoto wake anagombana huko, mshike mshike kweli kweli, anapigiwa simu na kuambia hivi Miss Pevin amepata ajali, amegongwa na gari na Aziza. Deva kusikia vile aliwaka kinoma, kwa sababu anajua sasa Aziza hajui kuendesha gari. Bwana mkubwa Aziza anataka kwenda naye, lakini anaambiwa kaa mbali na maisha yangu.